Mi wa nchi kavu wa majini, hatuwezi kuongea. Nasikia unaongwa madini, nitakupa nini sina mia. Umekuwa lwatani mjini, hodari wa kutumia. Mi bado nalala chini, shuka koti uloniachia. Salama, huku si salama, bado siko salama.
Salama?
Salama.
Vipi rotation huko mtaani?
Alhamdulillah, si mbaya, nashukuru Mungu inaenda vizuri. Yeah.
Vipi maoni ya watu, labda hujapata hata false comments?
Comment nimepata wengi wananiambia wamependa kazi ni nzuri, ila wengine wamekuwa wakiniambia kama nimefanya kazi ya slow, unajua afu walikuwa wanategemea labda mimi mtu wa kuniamsha hivyo. Lakini wote ni mashabiki wangu na nilikuwa najaribu kufanya au kuridhisha mashabiki wangu wote, kwa sababu unajua kuna wengine walipenda Nivute Kwako, wengine walipenda Angejua. Kwa hiyo najaribu kudeal na mashabiki wangu kote kote kuhakikisha wana enjoy muziki mzuri kutoka kwangu.
Lately umekuwa na safari za nje nyingi sana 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 sana. Kuna nini hapa?
Connection tu. Connection moja inaanzisha nyingine, na mipango ya kazi, mipango ya maisha, basi.
Alright, kwa unataka kuniambia hizi safari za nje umetuletea mazawadi ya kutosha tu, ma collab manini.
Yeah, kuna kazi ambazo zimefanyika, zingine hazijamalizika, lakini kuna nyingine ambazo tayari zimeshamalizika. Maybe very soon Mungu akijalia zitatoka. Yeah.
Hapa kuna siku shai kuposti kwamba mjini wadada wameisha, umebakia wewe tu.
Yeah, wazuri wameisha, nibaki mimi peke yangu. Yeah.
Unataka kuniambia hata Niva hapa kapita vipi?
Sasa mbona unaanza kunichokoza?
Haya basi niambie wewe binafsi, what did you mean uliposema vile?
Definition ya uzuri nilichokuwa nakimaanisha, mimi ni binti mrembo, ni very smart na akili na uelewa. Yaani najitambua, nahisi kama najitambua sana kuliko wadada wengine, alafu bado mimi ni mzuri, mimi ni mama lakini bado I'm beautiful.
Oh, wow.
Yeah.
I love that. I love that. Yule angekuwa Miss Tanzania sasa.
Yaani mimi Miss Tanzania nimesema nafikiri mwakani waweke ile segment kwamba Miss Tanzania hata ukiwa na mtoto mmoja jamani tukashiriki. Mimi ni mrembo kabisa, ningeweza kuiwakilisha dunia vizuri kabisa. Sema sasa wanatulimit sisi kwa sababu eti tuna mtoto tunashindwa kwenda kushiriki.
Sisi umegusia kwenye mtoto eh? Hivi kuwa mama na pia kufanya mziki, yani usanii, hamna athari yoyote labda kwako au kwa mwanao kwamba kuna malezi ya mama ambayo anakosa?
Hapana, hawezi, hamna athari zozote kwangu mimi kuwa mwanamuziki, kwa sababu ningeweza kuwa mfanyabiashara ambaye nazunguka nchi nyingi nyingi nakosa kabisa kuwa na mwanangu, lakini pamoja kwamba ni mama na nafanya muziki haijawahi kunibana kusema nikashindwa kumpa mwanangu malezi au kuonana naye. Japo kuna wakati unakuta labda ule weekend ambayo inatakiwa kuspend na mwanangu na nikuta na show sehemu, kwa nalazimika kutokuwa na mwanangu nikafanye kazi. Lakini kikubwa ni mipangilio tu ya mimi kwamba nishajua ratiba zangu ziko hivi, kwa hiyo nikiwa na mwanangu najua kwamba time hii nitakuwa na mwanangu, time hii nitakuwa na kazi, time hii nitaspend na marafiki.
Kuna zile tuzo za US.
Yes.
Zimefaidisha nini katika mziki wako?
Faida zimekuwa zipo, ndio hicho nachosema kwamba connection pia na kitendo cha kufika kule unakutana na watu tofauti, unaona vile ambavyo wanafanya kazi zao, tunajifunza kupitia wao. Kwa kuna vitu vingi ambavyo mimi nimejifunza kupitia kufika tu kule, kwa sababu wanasemaga hiyo sio nywele useme kila mtu zitaota tu, ni yaani itokee. Na kila mtu naamini kwa wakati mwingine tunategemea kwenda, hasa ukienda kikazi ina raha kwamba unaenda kule kikazi, tofauti na labda kusema kwamba una rafiki, una ndugu, una mchumba unaenda, lakini unaenda kikazi. Kwa kitendo cha kufika kule kimebadilisha sana mindset yangu. Nimeona jifunza vitu vingi kupitia wao, hata kukaa tu na watu wa kule wanavyofikiria. Wenzetu kule wanaweza kumkuta binti mdogo anasoma, anafanya kazi na yaani kuna vitu tofauti na sisi ambavyo tunachukulia. Kwa hiyo imenijenga sana kimaisha, imenijenga sana kimziki, imenipa sana confidence ya kuona wao kumbe mimi ni mtu fulani na naweza kufanya zaidi hata ninavyofanya sasa hivi.
Okay. Turudi nyuma turudi mbele. Hivi mahusiano yako na Nay wa Mitego yaliishaje?
Mimi na Nay wa Mitego sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa. Sijui kama unaongelea mahusiano ya as a friends, brother and sisters au mapenzi.
Okay. So nani sasa hivi yuko nani kashikilia?
Ukiongelea mahusiano ya Kama family au brothers and sister yapo, lakini ukiongelea mapenzi sijawahi kuwa kabisa na mahusiano na Nay. Na hiyo yote ilikuja kutokana na ile picha ambayo nilifanya enzi zile ya picha ya tulitoa ya cover ya Nitulize, ile photoshoot ilikuwa utata kidogo, kwa hiyo watu wakaanza kujudge kwamba labda hivi ni, lakini no, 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 haijawahi kuwa.
Urafiki wenu ulikuwa too much wewe na Roma. Vipi hapa?
Sijawahi kuona wala sijawahi kusikia hicho kitu. Ila Roma mimi namjua sana, namfahamu Roma muda mrefu, more than 7 years maybe, umenielewa? Kabla hata hajakuwa pale walipokuwa. Kuna vitu vingi ambavyo Roma kama rafiki yangu anakosea woga na mchana mbele ya mke wake kwamba wewe unazingua hivi na hivi na hivi. Na mara nyingi sana kuna vitu vingi nafanya tukiwa, yani tunakuwa naye mke wake, kwa hiyo anaona. So urafiki inategemea sometimes labda ni ule unajua ukishakuwa na urafiki mkawa paka na undugu na mazoea muda mrefu yanachangia kuwa na ukaribu huo. Lakini sijawahi kumsikia akicomplain akiniambia mimi. Na kama anahisi kuna tatizo nafikiri mimi ni mtu wa kwanza kuniface, kwa sababu mimi kwangu anapajua ni mtu ambaye anakuja tu bila hata hodi, ndio nishakuja kuna hiki 1 2 3 tunaambiana. Lakini sijawahi kuhisi na wala haijawahi kuwa. Ni mtu ambaye mimi mwenyewe ananiambia hata vitu vyake vya ndani.
Ulivyokataliwa collab na AliKiba ulijisikiaje?
Si naweza sema kwamba niliona, nilielewa na uzuri mwingine kwamba hakuniambia in a bad way, kwamba aliniambia tu kwamba na management kuna watu wanatakiwa kufanya naye hivi na hivi, nikifikia wakati inabidi uongee nao. Ilikuwa kama ni process fulani ambayo mimi labda sikuwa tayari kuifuata pia, kwa sababu labda nilikuwa na haraka. Lakini pia naelewa kwa sababu mimi mwenyewe napigwa simu na artist wenzangu, kama najihisi sifii kufanya kazi na wewe nitakwambia siwezi kufanya, au kama nahisi kwa sasa hivi niko busy na vitu vyangu vinani stress, alafu unataka unipeleke studio, mimi na stress ta hivi, unataka kunipeleka studio kufanya kitu fulani ambacho nahisi siwezi, pia nakwambia bana, mimi kwa sasa hivi siwezi, labda muda fulani. Kwa hiyo nilielewa, yani ni kitu ambacho nilielewa na wala sijataka siwezi sema kwamba nilimind, yani ni kawaida.
So na yake kufuata kuomba kazi.
Ataongea na management yangu.
Hebu nikuulize swali la kizushi kidogo.
Yeah.
Imagine unaamka kesho, kitu fulani kwenye mwili wako kimemiss, labda tuseme pua. Or it's just something ambayo unahisi wewe unakitreasure sana. Unajua kitu fulani nikiamka sina hichi, Mungu wangu nimekwisha, Dyna nimekwisha mimi.
Kitu ambacho nikiamka papo afu nikakuta hamna. Mimi kwa haraka haraka ukiacha ili box, maana yake mimi nasemaga ili box. Ukiacha box nikaamka tu nikajikuta yani aka kauelewa ambacho nacho. Unajua mimi nakuwaga najionaga kama nauelewa sana, yani kama najielewa sana, najiamini sana. Alafu kakapotea hata kwa wiki, alafu nikafanya matukio ya ajabu ajabu, yani si sura nitaiweka wapi? Kwa sababu mimi naonekanaga hivyo, yani kwamba dai nani hivi, unajua. Lakini na wasiwasi kwa dada yangu Isanchi, yule amuita si Sanchi sijui, akiamka asubuhi akakuta lile wowowo alipo. Ni msiba.
Hatari.
Lakini ukija kwa mdogo wangu Rosalia akiamka akakuta ule ulimi haupo. Isafege. Mama yangu.
Kamaliza Dyna. Bye bye.